Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Alhaji Othman Masoud Othman amesema ni muhimu kwa waumini wa dini ya Kiislamu nchini kuwa na mipango madhubuti katika kutimiza wajibu wa Uislamu na kutekeleza ibada ya dini hiyo.
Lakini mimi niseme tu kwamba baada ya kuwa na msikiti, wajibu wetu mwingine ni kuwa watu wa kusali au kufanya ibada katika hii misikiti. Kwa hivyo huu ni wajibu wetu sote. Tunaweza kuwa na misikiti mingi mizuri, lakini tukakosa wa kufanya ibada. Kwa hivyo katika hili tujitahidi. Wa kufanya ibada ni sisi wenyewe, lakini wa kufanya ibada wengine ni watoto wetu na vizazi vinavyokuja.
Alhaji Othman ameyasema hayo leo alipowasalimia Waislamu mara baada ya swala ya Ijumaa iliyoambatana na ufunguzi wa Masjidi Aisha binti Muhammad Ismail iliyopo Mwera Mkwajuni, wilaya Magharibi A Unguja. Amesema kwamba ni lazima Waislamu wazifanye nyumba za ibada kuwa ni taasisi muhimu kwa mashauriano na mafunzo kwa vizazi na jamii kwa jumla, kwa kuweka mipango na utaratibu bora kwa nia ya kuendeleza ibada na jamii kwa jumla.
Tumeelezwa katika hotuba hapa kwamba msikiti moja ni kuja kusali, lakini msikiti pia ni nyumba ya kufanya mambo yetu yote, ni taasisi. Na kama taasisi manake tuitumie katika kufanya shughuli zetu za kheri, na moja ni kuifanya kwamba ni sehemu, kituo cha mafunzo. Na tukikifanya kuwa kituo cha mafunzo, manake ni kwamba ndio tunajenga hao watu wa kuja kusali, hao watu wa kuja kufanya ibada.
Aidha, amewataka Waislamu kuendeleza Uislamu wao kwa kuwa na utamaduni wa kutoa na kuchangia mali walizoruzukiwa, ikiwa ni njia sahihi ya utekelezaji wa dini yao, na kwamba kufanya hivyo ndiyo yanayojenga Uislamu na jamii kubaki na mshikamano na kuendeleza sifa bora ya dini hiyo. Naye mkurugenzi wa shirika la An-Nur Charitable Organization for the Needy, ambao ndio wafadhili wa ujenzi wa msikiti huo, Sheikh Nadir Mahfudh, amesema kwamba shirika lake litaendelea kusaidia juhudi mbalimbali za waumini na wananchi kwa ujumla katika kukuza na kuendeleza Uislamu.
Kazi zinazofanywa na taasisi ya Al-Nur: ujenzi wa msikiti na madrasa, uchimbaji wa visima na kuisaidia jamii kupata maji safi na salama. Inasaidia mayatima ambao hivi sasa tunao mayatima 528 walio chini yetu katika dhamana yetu.
Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.